Salamu alaikum, karibuni katika chaneli yangu. Leo hii nawatayarishia katles za nyama. Hapa nina viungo na limao moja niliyopasua katikati, na kitunguu, kitunguu maji, kitunguu thomu, dania, curry powder, chumvi na Royco cube 2. Hapa nimepasua yai moja. Hapa nina breadcrumbs. Hapa nina kima yangu tayari nishaweka kwenye pani. Hapa nina viazi nilichemsha nikatia chumvi, nilichemsha na chumvi na nikavitoa maji. Sasa nimeweka hapa zina drain hiyo maji. Alafu baadaye nitaponda ponda na vingoja tu vipoe. Kwenye pani nimetia nyama. Nyama yangu ilikuwa baridi, bado haijatoka donge vizuri, lakini nitaipasha moto kama dakika 5. Hapa nitatia kifuniko kimoja cha mafuta, nitatia kitunguu maji na tangawizi na kitunguu saumu na tangawizi zilizopondwa pamoja. Koroga. Nimepunguza moto. Ukiweka moto mwingi nyama itaungua, mince meat itaungua. Hapa nitatia chumvi na curry powder. Hapa nimetia Royco cube na nikatia na grami masala. Koroga pole pole. Takamua limao, limao mbili, limao moja niliyopasua mara mbili. Natumia kichungio ndio hizi tembe tembe zisianguke ndani, huwa ziko chungu. Nakoroga pole pole. Nimepunguza moto, ukitumia moto mwingi zitaungua. Kuna wale wanapenda mwasho mwasho, weza tia pilipili, weza tia masala ama black pepper. Mimi nina watoto sasa siwezi tumia pilipili. Mimi napenda ladha ya dania, huwa naiweka ya mwisho. Takoroga koroga hivi kama dakika moja tu. Napenda hiyo ladha ya dania, so sipendi hivyo sana. Naona kima yetu iko tayari. Aya, kima yetu ndio hiyo iko tayari. Sasa nitaiweka kando ipoe. Alafu nitachukua hizi viazi nitazimash. Nitatumia hichi chombo kuzimash. Mayai yetu yako hapa. Yai letu liko hapa na breadcrumbs. Hapo nitaponda ponda mpate kuvuruga vuruga viazi ndio utengeneze madonge. Hichi chombo ni kizuri. Sio ni rahisi kuponda. Kwa sababu sana sana huwa chakula zetu ziko moto. Unahitaji kitu cha kupondea. Hii ni rahisi kutumia. Naponda. Aya, yetu iko tayari. Sasa naenda kutengeneza madonge. Hapo utatoboa shimo, utatia nyama katikati kidogo, alafu utafunika, tengeneza Round hivi kama madonge. Alafu tutaiweka hapa kando. Tutaendelea hivyo hivyo kwa hizi zingine zote. Madonge yangu ndo hayo yako tayari. Hapa nina mayai mawili, nimeamua kuongeza yai moja, breadcrumbs yangu hii, alafu mafuta yachemka. Hapa nitakoroga mayai, nitachanganya mayai. Nitatumbukiza madonge yangu hapa kwenye mayai, alafu kisha nitayapitisha kwenye breadcrumbs, alafu nitaitia kwenye moto. Kuna wale huwa hawapendi breadcrumbs, unaweza tumia tu mayai peke yake ukatia kwenye mayai. Mimi napenda breadcrumbs kwa sababu hii breadcrumbs inakata ile harufu ya mayai. Nitafanya hivyo hivyo kwa kila madonge. Process ni the same hadi nimalize. Pole pole. Nimebadilisha nikaweka kwenye pan kwa sababu zile zingine zimebomoka. Nikitumia ile kijiko cha kuchotea nikazibomoa. So nimeamua tu kutransfer nikaziweka kwenye pan. By the way, it's my first time kutengeneza katles. So lazima kutakuwa na challenges. Because hii naona ni rahisi kugeuza. I just use a spoon. Nageuza tu pole pole. Zikianza kuturn golden brown, ni rahisi kugeuza, si kama ile karai ile ya kuchomea viazi. You see venye zinakaa, it's easy to turn them na kijiko. Sasa tutafanya hiyo hiyo process kwa zote. Katles zetu ndio hizi ziko almost ready, na kuna hizi ziko tayari, tutaziserve baada ya muda si mfupi. Katles yetu iko tayari. Unaweza kulia na tomato paste ama chili tomato sauce ama chili sauce. Ndio hiyo, kama mnaweza iona. Yummy. For more videos, like and subscribe my YouTube channel. Bye.